Kama wewe ni msomaji mzuri wa Biblia, kitabu kitakatifu cha Mungu, basi najua utakuwa umeshawahi kusoma ama kuzisikia zile habari zinazopatikana kitabu cha Mwanzo zilizohusisha Sodoma na Gomora, kuteketezwa kwake na chanzo chake. Lakini ukiamua kusoma zaidi ule mlango wa 19 hadi kule mwisho, kuna kitu yawezekana utakuwa umekigundua, ama kuna kitu yawezekana kitakufanya ujiulize maswali mengi sana yaliyomhusisha LUTU pamoja na mabinti zake wawili. Na kama hukugundua lolote ama hukuwahi kusoma hadi mwisho ile sura ya 19, basi kuna mambo mengi yatakuwa yalikupita. Na kama hukugundua chochote, basi leo natumia nafasi hii kujaribu kukufungua moja kati ya jambo litakalokuacha na maswali mengi sana ambayo hata wachungaji wako kanisani hawakuwahi kukufundisha ama kuzungumzia popote dhambi aliyoitenda LUTU pamoja na mabinti zake. Kikubwa wewe ungana nami ili uweze kuijua ni dhambi gani aliyoifanya LUTU pamoja na mabinti zake, na kwa nini Biblia haikuzungumza lolote kuhusiana na dhambi aliyoifanya LUTU pamoja na mabinti zake. Kisa hichi kinaanzia kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya 19 mstari wa 30 hadi wa 38. Maandiko yalisema kwamba LUTU akapanda kutoka Soari akakaa mlimani na binti zake wawili pamoja naye. Kwa sababu aliogopa kukaa mbali na Soari, akakaa katika pango yeye na binti zake wawili. Yule mkubwa akamwambia mdogo, baba yetu ni mzee, wala hakuna mme katika nchi atuingilie kama ilivyo desturi ya dunia yetu. Haya, na tumnyweshe baba yetu mvinyo, tukalale naye, ili tumuhifadhie baba yetu uzao. Wakamnywesha baba yao mvinyo usiku ule, akaondoka na huyo mkubwa akalala naye, wala yeye hana habari alipolala wala alipoondoka. Ikawa siku ya pili, mkubwa akamwambia mdogo, tazama, nimelala jana na baba yangu, tumnyweshe mvinyo tena usiku huu, ukaingie ukalale naye. Wakamnywesha tena baba yao mvinyo usiku ule, akaondoka mdogo akalala naye, wala yeye hana habari alipolala wala alipoondoka. Basi hao mabinti wote wawili wa LUTU wakapata mimba kwa baba yao. Yule mkubwa akazaa mwana akamwita jina la Moabu, na huyo ndiye baba wa Moabu hadi leo. Na yule mdogo naye akazaa mwana akamwita jina la Benami, huyo ndiye baba wa Waamoni hata leo. Nadhani utakuwa umepata kitu katika maandiko haya. Moja kwa moja yanazungumzia kwamba LUTU alilala na binti zake wote wawili na akawapa mimba na wakajifungua watoto. Lakini dunia yetu ya leo inapinga vikali tabia hizi za kina baba kutembea ama kuzaa na binti zao, na imekuwa ikichukuliwa kama ni dhambi kubwa sana kwenye mafundisho ya kidini. Na vipi kuhusiana na LUTU na binti zake? Mbona Biblia haikusema chochote? Je, alichokifanya LUTU na binti zake ilikuwa ni dhambi? Na kama ni dhambi, Mungu aliwapa adhabu gani? Hili ni swali ambalo mimi na wewe leo tunataka tujiulize kuhusiana na hii dhambi aliyoifanya LUTU pamoja na binti zake. Lakini kama unahisi una uwezo wa kunijibu jambo hili, basi ni vema uandike komenti yako hapo chini. Lakini pia kama una nafasi ya kwenda kumuuliza mtumishi wako, ni vema ukamuulize kuhusiana na jambo alilofanya LUTU na binti zake. Je, hii ilikuwa ni dhambi ama haikuwa dhambi kutembea na binti zake, kuwapa mimba hadi kuzaa nao? Ni jambo ambalo kwa sasa linapingwa vikali kweli kweli. Lakini kwa nini watu hawa walifanya kwa baba yao?